Habari za wakati huu wewe mdau na mwanafamilia wa PHINU Media, karibu katika makala ya Mamba sehemu ya pili. Langu jina ni Edita Chiwaligo. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uzidi kupata taarifa zetu na makala mbalimbali kupitia hapa PHINU Media. Karibu. Mamba Nile ama Nile Crocodile. Mamba hawa wanapatikana kwa wingi zaidi barani Afrika ukilinganisha na jamii nyingine za mamba. Wanapatikana maeneo mengi kusini mwa jangwa la Sahara. Ukiachana na upatikanaji wao, umaarufu wao unachangiwa pia na ukubwa wa miili yao pamoja na ukali wao. Kwa mwonekano wao, madume huwa wakubwa kuliko majike na huwa na urefu wa wastani kati ya mita 4 hadi 5, japo wanaweza kufika mita 6 hadi 7. Na majike huwa wadogo kuliko madume na kuweza kufikia urefu wa wastani mita 3. Madume huweza kufika uzito wa kilo 750 na majike huweza kufikia kilo 500. Rangi ya mamba wakubwa wa Nile ni kijivu iliyochanganyika na rangi ya mizeituni au kahawia kwenye migongo yao, huku tumboni ikiwa na rangi ya manjano. Mamba huwa na uwezo wa kuanza kuzaliana wafikapo tu umri wa miaka 7 au zaidi. Dume na jike hukutana kwenye kina kifupi cha maji na kuanza kujamiana. Jike huchimba shimo kwenye mchanga karibu na ukingo wa maji wa sehemu atakwenda kuwepo, kisha kutaga mayai na kuyafukia humo. Jike anaweza kutaga mayai 60 kwa msimu mmoja, kisha kuyatamia kwenye shimo hilo. Jike ataendelea kulinda shimo lenye mayai kwa muda wa miezi 3 hadi mayai yatakapoanguliwa. Jinsia ya watoto wa mamba huamuliwa na joto la udongo wa sehemu ambayo mayai yamefukiwa. Joto likiwa la wastani kati ya nyuzi joto 28 hadi nyuzi joto 31 hupelekea kuanguliwa kwa mamba jike wengi, na ikiwa juu ya nyuzi joto 33 hupelekea kuanguliwa kwa mamba dume wengi. Watoto wanapoanguliwa, mama yao husikia sauti yao kutoka chini ya ardhi na huanza kuchimba na kuwatoa humo. Huwakusanya kwa kutumia mdomo wake na kuwapeleka kwenye kina kifupi cha maji ambapo ndipo maisha yao yanaenda kuanza humo. Mdomo wa mamba huwa ni mrefu na kuwa na meno kati ya 64 hadi 68, yakiwa na urefu zaidi ya inchi 4 kwa kila jino. Pia huwa na ulimi uliogandamana na taya ambao humsaidia kula kama ilivyo kwa viumbe wengine, lakini pia humsaidia kuzuia maji yasiingie kwenye kolomeo, lakini pia humsaidia kuzuia maji yasiingie kwenye kolomeo wakati anapoingia majini. Ndimi zao pia husaidia kutoa jasho pindi joto linapokuwa kali. Ndio maana mara nyingi utaona mamba wakiwa wameachama midomo yao kwenye kingo za maji wakati wa mchana. Mamba wana uwezo wa kuuma kwa nguvu kuliko wanyama wengine wote kutokana na nguvu kubwa iliyo kwenye taya zao. Wana misuli na taya yenye nguvu sana. Hii inamaanisha mamba ni wagumu sana kuachia kitu walichoking'ata kwa nguvu. Kitaalam, taya za mamba zina uwezo wa kubana kwa nguvu zaidi ya pisi 300, ambayo ni mara 4 zaidi ya papa mkubwa. Asante sana kwa kuendelea kuungana nasi. Usikose sehemu ya 3 ya makala kuhusu mnyama mamba. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uzidi kupata taarifa zetu na makala mbalimbali kupitia hapa PHINU Media. Langu jina ni Edita Chiwaligo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.